Afya ni hali ya kuwa salama kimwili, kiakili na kijamii. Bila afya, maisha hupoteza mwelekeo na matumaini. Hivyo basi, afya bora ni nguzo kuu ya maendeleo, iwe ni kwa mtu mmoja mmoja, familia, serikali au jamii kwa ujumla. Kwa mtu mmoja mmoja, afya bora humwezesha kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa ufanisi na kuongeza tija katika kila jambo analolifanya. Bila afya, mtu hupoteza matumaini, nguvu, muda na mapato kwa sababu ya maradhi huathiri moja kwa moja maendeleo yake. Wananchi wenye afya njema huwa ni mtaji muhimu kwa serikali katika kuyaendea maendeleo. Watu wanapokuwa na afya njema hupunguza mzigo kwa taifa, badala yake huchangia katika pato la taifa kupitia kodi na uzalishaji. Ndiyo maana serikali imewekeza kikamilifu katika utoaji wa huduma za afya kama njia ya kuimarisha maendeleo ya taifa lake. Moja ya eneo ambalo wananchi wengi wananufaika na huduma za matibabu ni katika mifuko ya hifadhi ya jamii, ukiwemo wa NSSF ambao huijenga jamii yenye afya bora kupitia mafao ya matibabu wanayolipwa wanachama. Leo katika kipindi cha Ijue NSSF kinamulika jinsi mafao ya matibabu yanavyoimarisha afya za wanachama wa NSSF katika jiji la Mwanza. Karibu ukaribie. Huduma za afya za kuaminika huongeza maisha marefu ya watu na kuwawezesha kuchangia kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Pia afya bora huleta mshikamano na ustawi. Familia zenye afya huishi kwa amani na furaha. Jamii yenye watu wagonjwa mara kwa mara huelemea upande wa taabu na utegemezi. Kupitia mafao ya matibabu yanayolipwa na NSSF kwa wanachama wake, yameweza kuhakikisha kuwa watu wanakuwa wenye afya na wenye uwezo wa kuchangia maendeleo ya pamoja kupitia watoa huduma za afya ambao mfuko umeingia nao mkataba wa kutoa huduma hizo kwa wanachama. Katika jiji la Mwanza, mmoja wa watoa huduma hiyo ni hospitali ya Aga Khan ambayo inatoa huduma bora za matibabu na kwa viwango vinavyostahiki wanachama wa NSSF.
Akishafika na kadi yake, NSSF wako vizuri. Sasa hivi wako na mifumo ya mtandao ama online portal, ambapo mwanachama akifika tunaingia kwenye mtandao, tunaingiza taarifa zake na inatuletea kujua kabisa kwamba huyu mwanachama yuko active na kwa namna hiyo inakuwa ni rahisi, hakuna tena kupoteza muda kupiga simu huku kupiga simu kule, inakuwa ni rahisi, tunaingia kwenye portal na kuendelea na huduma ambayo mteja alikuwa anahitaji. Kulingana na taratibu za NSSF hakuna gharama za ziada na vipimo vinakuwa covered under NSSF, na anaenda anapima, akirudi kwa daktari, kama kutakuwa na dawa, kama kutakuwa na x-ray, ultrasound, anafanya kama kawaida, na kama ni dawa pia utaratibu uko vizuri kabisa, anakwenda pharmacy, anapata utaratibu vizuri kupitia kadi yake na anapatiwa dawa kulingana na daktari na uhitaji uliopo. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana ambao wanapenda kupata matibabu hospitalini kwetu hapa Mwanza. Niwahakikishie kwamba huduma ni nzuri na tunaendelea kuboresha huduma zetu kuhakikisha kwamba kila mteja au kila mgonjwa anayeingia mikononi mwetu anatoka akiwa amepata huduma na ameridhika.
Mafao ya matibabu yanayotolewa na NSSF kwa wanachama ni kielelezo tosha kuwa mfuko unathamini na kutambua kuwa afya ni msingi wa maisha yenye maana na kwamba bila ya afya bora hata malengo makubwa ya mtu au jamii hayawezi kufikiwa kwa urahisi. Wanachama wote wa NSSF kutoka sekta binafsi na wale waliojiajiri wenyewe wananufaika na mafao ya matibabu na kuwafanya waendelee kuzipambania ndoto zao za kujenga maisha mazuri na kuupaisha uchumi wa taifa. Omari Juma ni mwanachama wa NSSF. Yeye ni mfanya biashara wa samaki jijini Mwanza. Anaeleza namna anavyonufaika na mafao ya matibabu kutoka NSSF.
Mimi niliamua kujiunga na NSSF kwa sababu saa hizi hapa nilipo nafanya biashara na nguvu itakuja kufikia mwisho, hatua huko mbele ninakoelekea nitakuwa sina nguvu tena za kutafuta kama ninavyotafuta saa hizi, na inanisaidia katika matibabu vile vile napata matibabu kwa kweli, wananipa nikifika ni huduma nazipata kama kawaida kupitia NSSF hiyo.
Inaniokoa kwa matibabu. Inaokoa gharama kubwa sana. Tofauti na zamani nilivyokuwa naenda kutoa cash. Sasa hivi inaniokolea hela nyingi sana. Kama juzi nimeenda hospitali, nimeenda kutibiwa, gharama nilivyoangalia, gharama ilizidi kama 180,000. Lakini hiyo imetoka kwenye makaratasi tu. Nimepewa tu makaratasi. Sikutumia cash. Peleka kadi dirishani, wanakupa huduma. Aisee, na washauri wajiunge yani kwa haraka sana. Yaani ikiwezekana, sijui nisemeje tu. Kwa sababu hii ina huduma nzuri sana. NSSF ina huduma nzuri sana. Kweli namshukuru Mungu hata aliyenishauri nikajiunga na hiyo. Mpaka leo namshukuru sana. Uchangiaji wake ni kawaida, tunachangia kila mwisho wa mwezi tunapeleka. Unaweza ukawa na hela hata miezi mitatu ukalipa, ukaendelea kukaa miezi mitatu mingine ukajikusanya tena ukalipa, hivyo hivyo. Mimi huwa nalipa miezi mitatu mitatu. NSSF na ase nawashukuru sana. Nawashukuru sana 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 NSSF.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unaheshimu na kutambua mchango mkubwa wa wananchi waliojiajiri kwa kuliendesha gurudumu la maendeleo na uchumi wa taifa letu. Kwani aliyejiajiri ni star wa kuhudumia jamii, lakini kama ilivyo kwa star wa mpira, hung'ara sana wakati wa ubora wake, ila ustaa huo hufifia kadri umri unavyosonga. Hapo ndipo NSSF wanashika usukani na kuwa star wako wa mchezo, kuhakikisha wanalinda kesho yako kwa mafao mbalimbali kama matibabu pamoja na pensheni ya uzee, huku wewe ukifurahia maisha yako ya kustaafu bila stress. Karibu ujiunge na NSSF leo uanze kuchangia kidogo kidogo. Namba yetu ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
Katika jamii yoyote inayotaka kustawi, afya ya wananchi ni rasilimali ya msingi. Mafao ya matibabu huwapa wananchi ulinzi wa kifedha dhidi ya gharama za matibabu, kuwasaidia kuendelea kuzalisha na kuwa na kipato endelevu. Hivyo ni muhimu kila mmoja kutambua kuwa afya si tu jukumu la serikali au wahudumu wa afya, bali ni wajibu wa kila mtu. Moja ya wajibu huo katika kujenga afya bora ni kuhakikisha watu wanajiunga na kuchangia NSSF ili kupata mafao ya matibabu ambayo yatawawezesha kupata huduma za matibabu wakati wote bila ya kulipia gharama hizo. Huyu ni Athman Toya, mwanachama wa NSSF, mfanya biashara jijini Mwanza. Anaeleza namna alivyoweza kuokoa pesa nyingi wakati anapokuwa anapata huduma za matibabu.
Mimi niliamua kuwa mwanachama NSSF kwa ajili ya kupata manufaa ya mafao katika siku zijazo, mafao tarajiwa ambayo tayari nimeshayaona. Moja mafao ninayopata na ninafurahia ni huduma hospitali. Huduma hospitali naipata vizuri sana, na tayari mimi nimeshaugua mara nyingi na mtoto wangu ameshaugua, amepata matibabu mpaka nikafurahia. Ilikuwa nitoe zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya kumhudumia yule mtoto, lakini badala yake nimeenda kupeleka kadi tu ya NSSF. Baada ya kupeleka kadi, nikamwona daktari bingwa, nikaenda kwenye vipimo, mtoto akafanyiwa operesheni, akalazwa kama siku 5, akapata matibabu, tukaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya kuruhusiwa, mimi nikaenda pale mapokezi kutaka kupewa gharama, kiwa wanaambia mzee, jaza fomu hapa, saini saini saini, huna gharama za kulipa wewe, hizi gharama utalipa NSSF. Mafao ya matibabu ni muhimu kama chakula. Kama unavyokuambia, hakuna mtu asiyeugua. Kila mtu anaugua. Hata mtu anayejiona yeye ni mzima leo anaweza kaugua ghafla, akashuka hadi yake, akaenda hospitali, akatibiwa, na ugonjwa hauji kwa taarifa. Mtu unapoumwa ghafla unaweza kukuta unaumwa huna pesa, lakini kama huna pesa una kadi, unatibiwa tu. Pamoja na kutibiwa, pia kuna mafao ya pensheni ya uzee nitayapata kwa baadaye. Kwa hiyo na yenyewe pia ni faida. Wataniandalia, watanipa, itakuwa ni faida kwangu ya uzeeni hiyo. Kwa hiyo sitegemei kudondoka sana nitakapokuwa mzee. Lazima nitakuwa na cha kuanzia uzeeni kutoka NSSF.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF unaheshimu na kutambua mchango mkubwa wa wananchi waliojiajiri kwa kuliendesha gurudumu la maendeleo na uchumi wa taifa letu. Kwani aliyejiajiri ni star wa kuhudumia jamii, lakini kama ilivyo kwa star wa mpira, hung'ara sana wakati wa ubora wake, ila ustaa huo hufifia kadri umri unavyosonga. Hapo ndipo NSSF wanashika usukani na kuwa star wako wa mchezo, kuhakikisha wanalinda kesho yako kwa mafao mbalimbali kama matibabu pamoja na pensheni ya uzee, huku wewe ukifurahia maisha yako ya kustaafu bila stress. Karibu ujiunge na NSSF leo uanze kuchangia kidogo kidogo. Namba yetu ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
Wanachama wa NSSF hupata huduma bora za matibabu wanapofika hospitalini. Huduma hizo wanazozipata zinachangiwa na mafao ya matibabu yanayolipwa kwa wakati na mfuko, hivyo kuwafanya wanachama kuhisi fahari wanapohudumiwa kwa heshima kila wanapohitaji huduma za matibabu.
Sisi kama wagonjwa, unapofika hapa, kwa kweli mapokezi yanakuwa ni mazuri na utaratibu wao pia ni mzuri na matibabu kwa kweli ni mazuri. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru. NSSF inatujali, hali kadhalika na wafanyakazi wote, madaktari na wahudumu wote wa hospitali ya Aga Khan hapa Mwanza pia wanatupokea vizuri na wanatuhudumia vizuri. Kwa kweli katika upande wa huduma hakuna tatizo la aina yoyote, na mimi sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote. Hali kadhalika hata wagonjwa wenzangu ambao tunaweza kukutana nao hapa, kwa kweli huduma zao ni nzuri. Hakuna changamoto ya aina yoyote na hakuna gharama nyingine ambayo inayoingia tofauti na gharama ambayo NSSF inawajibika kutusaidia sisi kama wanachama wao. Kampuni yangu kwa kweli nashukuru inawajibika vizuri katika michango ya wafanyakazi wao ambayo anawasilisha kila mwezi, na hiyo ni nafasi mojawapo ambayo ni pekee inayotufanya sisi kuweza kupata matibabu bila ya kikwazo cha aina yoyote. Hilo la kwanza. La pili, ningelipenda kutoa wito kwa waajiri wengine ambao ni wa sekta binafsi, pia na wao wafanye kitu kama hicho kwa upande wa wafanyakazi wao. Kwa kweli NSSF inatusaidia sisi waajiriwa, hali kadhalika pamoja na familia zetu tunanufaika kwa matibabu kupitia NSSF.
Mara nyingi tumekuwa tukipata maswali kama labda nitakatwa fao langu, labda litapungua au labda litakuwa hivi. Nipende kukuhakikishia kwamba kwa maelekezo ambayo tumepata kutoka NSSF usiwe na wasiwasi. Njoo, hili ni fao linatolewa na NSSF, ni haki yako. Karibu uje upate huduma. Usije ukakosa huduma kwa sababu tu ya kukosa taarifa au na wasiwasi kwamba je, nikienda Aga Khan wanapokea. Nikutoe wasiwasi kwamba tunapokea na hakuna changamoto yoyote utakayoipata.
Kila mmoja anatakiwa kutambua kwamba michango ni muhimu kuwasilishwa kwa wakati kwenye mfuko ili kumpa haki mwanachama ya kupata mafao mbalimbali yakiwemo ya matibabu. Na hapa meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza, Emmanuel Kahensa, anaeleza umuhimu wa michango katika kumwezesha mwanachama kupata mafao mbalimbali na kutoa rai kwa wananchi waliojiajiri wenyewe kujiunga na kuchangia NSSF kwa faida ya maisha yao ya kila siku.
Kwa wale ambao wamejiajiri kwa sasa hivi, nao tunawaandikisha kwenye mfuko na tunawahimiza kwa kiasi kikubwa waje kujiandikisha, na vile vile maafisa wetu wanatembea sehemu mbalimbali hapa Mwanza kwa ajili ya kuwasajili watu waliojiajiri ili nao waingie kwenye hifadhi ya jamii na waweze kupata mafao mbalimbali kama ya pension na matibabu. Ningependa kutoa wito kwa waajiri walioko mkoa wa Mwanza wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wana wasajili wafanyakazi ambao wamewaajiri na kuhakikisha kwamba wanaleta michango yao, kwani kuwasilisha michango kwa wakati kutasaidia wale wafanyakazi wapate yale mafao ya muda mfupi, kwa mfano fao la matibabu na fao la maternity la uzazi. Kwa hiyo wao kutokutekeleza sheria na kulipa kwa wakati kunaweza kuwapotezea hawa wanachama kufaidika na mafao haya.
Bila ya shaka umefahamu jinsi mafao ya matibabu yanavyoimarisha afya za wanachama wa NSSF katika jiji la Mwanza. Mafao ya matibabu yamekuwa ni rasilimali ya thamani katika maisha ya watu na wanachama kwa ujumla, kwa sababu wengi hutegemea kuwa na afya njema ili kufanikisha malengo yao. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili kuendelea kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na NSSF. Kwa maelezo zaidi, piga simu bure nambari 0800 116 773 au tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.